Na tuelekee Mombasa ambapo familia moja kutoka kaunti hiyo inalilia haki baada ya mtoto wao msichana wa miaka 5 kufa maji katika hali ya kutatanisha katika kidimbwi cha kuogelea mtaani Buxton Point. Familia hii inawalaumu wasimamizi wa eneo hilo kwa utepetevu huku wakidai mtoto huyo alitenganishwa na dadake muda mchache kabla ya kufa maji. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Ni eneo lililonuiwa kuwaliwaza dada hawa wawili waliofika kuogelea katika kidimbwi cha mtaa huu wa Buxton Point mjini Mombasa, ila ndiyo ilikuwa safari ya mwisho ya Umulkheir Yusuf. Kulingana na wazazi wa mtoto huyu wa miaka 5, marehemu alikuwa ameandamana na dadake kwenda kuogelea na hata kulipia ada inayohitajika.
Wakati umelipisha 350, sina maanisha ya kwamba hii ni biashara umejiandaa kufanya, na lazima ni jukumu lako kuweka usalama. So mimi nataka kujua ilikuwaje mtoto wangu amekufa kwa mahali yao ya biashara.
Lawama sasa ikielekea kwa wasimamizi wa kidimbwi hicho kwa madai ya kutowajibika, kukosa vifaa vya dharura na hata kamera za CCTV.
Omba wale ambao wanahusika asifanyike jambo kama hiyo. Ya pili, pia wamekuja, lakini baada ya mazishi lazima tujue sheria vile itaenda, ya Kiislamu ni ya kiserikali, pia zote mbili.
Sisi tunataka haki yetu, tunataka mtoto yetu vile wamekufa, tunataka tuone yani amekufa ajili nini gani.
Hata hivyo, usimamizi wa eneo hili la Buxton Point wamejitenga na tuhuma hizo, wakidai kuweka mikakati ya kiusalama katika eneo la kidimbwi hicho. Wanasema swala hilo sasa li mikononi mwa polisi.
Lakini katika hali ya utoto, kwa bahati mbaya nzuri, na ikasemekana ameenda kwenye swimming pool kubwa, lakini uchunguzi bado unaendelea. So sitotaka kuingia deep kwenye maelezo ya, iko kwenye DCIO na police station. Kwa hivyo tutaacha idara iendelee na uchunguzi wake.
Haya yanajiri huku kaunti ya Mombasa ikitangaza kuanza ukaguzi kuhusu usalama uliowekwa katika vidimbwi vya kuogelea ili kuzuia maafa kama haya.
Tutafanya inspection tuangalie hizi swimming pool zote za public, because hii tukiangalia si private, ni public. Ikiwa mzee amesema hapa watu wanalipishwa 400, so ni lazima ile Buxton pale wahakikisha ya kwamba hawa watu ambao wamelipa zile pesa zao kuna lifeguard pale ziko.